Ya mwisho wa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niwakaribishe sana kwenye ibada hii siku ya Bwana tano baada ya utatu na ya sita baada ya Pentekoste. Tuianze.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu, nuru yenu na iangaze, watu wanapoiona wamwone Yesu.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu, nuru yenu na iangaze, watu wanapoiona wamwone Yesu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu,
19. Yesu unipendaye kwako kimbilia niwe utoakini njia ya fiche mwako moyo.
Tunapokusanyika kuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Pendwa katika na tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba uishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimuomba msamaha wa dhambi tukiwa tumepiga magoti. Ungamo la pili. Ungamo la pili. Mimi masikini mwenye dhambi niliyezaliwa katika hali ya dhambi, kwa njia mbalimbali nimekutenda dhambi. Sijakupenda kuliko vitu vyote, wala sijampenda jirani yangu kama nafsi yangu. Kwa mawazo, maneno na matendo nimekiuka mapenzi yako matakatifu, na najua kwa sababu hii nastahili kupotea milele, kama ukinihukumu kama haki yako takatifu inavyodai, na dhambi yangu kulipwa mshahara wake. Lakini wewe Baba wa mbinguni umewailia neema yako na rehema zako wote wanaotubu na kwa imani katika Mwokozi wetu Yesu Kristo kukimbilia huruma zako zisizochunguzika. Kwa ahadi yako hii unirehemu na kunihurumia na kunipa msamaha wa dhambi zangu zote, kwa utukufu na heshima ya jina lako takatifu. Amen. Usiogope, nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Milima na vilima vitaondoka, bali wema wangu hautaondoka kwako, asema Bwana akuhurumiaye. Kwa ahadi hii Mungu amewasamehe dhambi zenu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nimekombolewa na aliyenirehemia kwa bei ya mauti ya mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Antifona Zaburi kurasa 290. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza.
Kisha akaangalia nyuma, hafai kwa ufalme wa Mungu. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, utujalie twakusihi Roho wa kweli na wa amani, ili sisi tupate kufahamu ya kupendezayo na kumfuata Kristo peke yake kwa nguvu zetu zote. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Somo la pili linapatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu mlango wa 13, tunaanza na mstari wa 12 hadi 15. Yohana Mtakatifu 13 mstari wa 12, tunaanza wa 12 hadi 15. Neno la Bwana linasomeka hivi: Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo. Hilo ndilo neno la Bwana.
Neno la Mungu liwe taa yetu ya roho na ya mwili. Neno. Neno la Mungu taka lililotoka mbinguni, ambalo moto na panga haviwezi kulishi. Twakushika maishani na kufa, Bwana Yesu. Maishani na kufa. Wapendwa wa Kristo, tuungane sisi na Wakristo wote ulimwenguni tukikiri pamoja ile imani ya mitume tukisema: namwamini Bwana wetu aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu. Amen. Watu wa Mungu, naomba tukae. Karibishe kwaya kuu kwa wimbo wao wa pili. Wakati huo tutamshukuru Mungu kwa sadaka zetu za ABC kwa maendeleo ya ushirika wetu. Karibuni kwaya kuu.
Kutoka Kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Ulanga Kilombero, ni cheti cha Frida Ludela. Kama yuko miongoni mwetu basi asimame tuweze kumtambua mshirika na kumkaribisha. Atasali saa 4. Cheti kingine kinatoka Dayosisi ya Kaskazini Kati, usharika wa Kibaya Kiteto Manyara. Ni cheti cha Mwalimu Martin Manyasi. Alienda kule kwa ajili ya huduma, nadhani amerudi. Karibu Martin. Amen. Mwalimu wetu wa kwaya nadhani alienda kwa ajili ya kunoa kwaya za Manyara. Barikiwe baba. Tangazo la pili, ratiba za pamoja na hiyo basi, kama kuna wageni ambao ni mara ya kwanza kusali pamoja nasi leo, ni wageni wetu, tuwakaribishe basi wasalimie wageni walioabudu pamoja nasi. Miongoni mwenu kama wapo, tunawakaribisha. Basi wote ni wenyeji, tunashukuru. Tangazo la pili, ratiba za ibada zetu, basi tusome kwenye bango la matangazo pale nje. Tangazo la tatu, zamu za wazee ni kama ifuatavyo. Saa 1 asubuhi ibada wiki ijayo atakuwa ni Mzee Anthony Muhando, Mzee Alex Kisitu, Mzee Robert Dugo na Mama Esi Shemangale. Saa 4 asubuhi atakuwa Dr. Frank Mrema na Mzee Rodrick Ngowi. Tangazo la nne, mahudhurio na matoleo ya Jumapili iliyopita ya tarehe 23 mwezi wa 6 24 ni kama ifuatavyo. Baada ya saa 1 asubuhi wanaume walikuwa 130, wanawake 190 na watoto 72. Matoleo yao, jumla ya matoleo ya baada ya kwanza ilikuwa ni shilingi 1,825,000. B, ibada ya saa 4 asubuhi wanaume walikuwa 49, watoto 78, watoto 70, wanaume 49, wanawake 78 na watoto 41. Jumla ya matoleo yao ilikuwa shilingi 634,550. Jumuisho, jumla ya Wakristo walioingia ibadani walikuwa ni Wakristo 447, watoto 113 na jumla ya matoleo yao ni shilingi 2,459,550. Tukitoa diocese jimbo, mchango wa diocese na jimbo ambao ni shilingi 954,700. Tukitoa mchango wa choo uliochangwa shilingi 80,000, fedha iliyobaki kwa kazi ya usharika ni shilingi 1,384,850. Mungu awabariki wale wote walionyosha mkono kumtolea Mungu sadaka zao. Katikati ya wiki kulikuwa na ndoa, sadaka za ndoa ilikuwa shilingi jumla shilingi milioni shilingi 169,800. Ibada za mitaa wanapokutana. Kigurunyembe walikuwa 18, walitoa shilingi 37,700, watakutana kwa familia ya Bianga. Forest Veta walikuwa 15, walitoa shilingi 43,400, watakutana kwa familia ya Shekiondo. Forest Magharibi walikuwa 10, walitoa shilingi 11,500, watakutana kwa familia ya Foya. Liti walikuwa 10, walitoa shilingi 19,200, watakutana kwa familia ya Injinia Juma. Msamvu Stand walikuwa 13, walitoa 20,000, watajua wamesema watakutana wapi. Kanisani walikuwa 8, walitoa shilingi 18,000, watakutana kanisani. Msamvu walikuwa 16, hawakusema kiasi, lakini watakutana familia ya Temu. Forest Mashariki walikuwa 15, walitoa shilingi 13,600, watakutana kwa familia ya Jemba. Area 5 na 6 walikuwa 15, walitoa shilingi 25,100, watakutana kwa familia ya Kaguo. Kilakala walikuwa 16, walitoa shilingi 21,900, watakutana kwa familia ya Charles. Silabu FFU na Magereza walikuwa 6, wakatoa shilingi 7,500, watakutana kwa familia ya Esther. Tangazo la tano, ndoa. Kwa mara ya tatu na ya mwisho tunatangaza ndoa kati ya Bwana Winieli Danieli Mori na Bi Eliaba Abineri Misanjo itakayofungwa hapa Kanisa Kuu Bungo tarehe 6 mwezi wa 7 2024. Mwenye zuio la haki amuone mchungaji. Tangazo la saba, leo katika ibada zote.
Mbili, tutakuwa na sadaka maalum kwa ajili ya kazi ya huduma. Washarika wote tunaombwa kutoa kwa moyo. Tangazo la nane. Leo katika ibada ya saa 1 asubuhi, familia ya Mama Dorothy Ole Meimbuya wa Kilakala watamtolea Mungu shukurani ya pekee kwa mambo makuu Mungu aliyowatendea. Neno ni kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 16 mstari wa 8 hadi wa 12. Na naomba wimbo kutoka kwaya kuu ya usharika unaosema Nitakushukuru Mungu. Na huo ndio mwisho wa matangazo. Narudishia maiki kwa kiongozi wa ibada. Asanteni kwa kunisikiliza.
Matangazo haya kwa mazito matatu. Amen. Nina jambo moja na nusu. Jambo moja na nusu. La kwanza, kabla sijasema hiyo nusu, kikubwa nawashukuru kwa namna ambavyo mnauombea usharika na namna mnavyohudhuria ibada pia. Bwana Yesu asifiwe. Hiko kwanza ni kikubwa, kwa sababu kama muombee na wala mje ibadani, hamna kitu kinachoweza kikaongozwa. Kwa hiyo nawashukuru wale wana maombi wanaojulikana na wasiojulikana, wanaoombea kama Mungu alivyowapa mzigo wa kuombea, lakini pia kwa moyo wa kupenda kuja ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Hii nusu imegawanyika mara mbili. Jambo letu la ujenzi linaendelea. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa afya njema anaomtunza nayo injinia wetu na miaka. Kwa hiyo tunawaomba msione kama fashion ambao mmewekewa deshi kule, tulikubaliana mwezi mmoja isha katika miezi mitatu, zaidi ya mitatu, na tuombe basi ionekane ni jambo la pamoja, au mnaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkibisha sana mtaweka mtu kikiisha kama pale stendi, ukiingia tunaangalia jina ndio unaingia. Kama vile vya stendi sasa tunaangalia bahasha namba ngapi, wewe sio, usiingie. Lengo letu tumalize hii shughuli, maana yake inatuhusu. Kila mtu akisema ngoja fulani, na yule anasema ngoja fulani aseme. Sasa nani atasema? Inakuhusu wewe. Mwambie jirani hii shughuli inakuhusu wewe. Mnyoshie kidole, mwambie shughuli inakuhusu wewe. Kwa sababu wengine wanasema hii ya Sumari. Alafu wewe, yani wewe Sumari unamnyoshia kimoja, wewe vitatu vinakuangalia, nani mwenye nyingi? Hii au yule? Kila mtu inamhusu. Bwana asifiwe. Leo tuna furaha kubwa mbele za Mungu, tutakuja kumshukuru Mungu. Ametulinda mwezi mzima, tumesikia kashikashi huko njiani. Wengine Mungu ametupa neema mpaka tunaenda semina Mwakasege. Tumesikia wengine wametoka mpaka Ifakara, sijui wametoka wapi. Sisi semina imetufuata nyumbani, nauli ya hasira, tukivuka umefika. Watu huko wametoka mikoani. Kwa hiyo tuna baraka kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wazee wa kanisa nadhani wanaweka zile bahasha. Leo kikapu na kiweka ndani ya mlango. Sikiwekei kukutishia eti ili uweke 10,000. Hata kama unataka shilingi 10, wewe weka, mimi nimesema naweka ndani ya mlango. Usizani eti kwa sababu kasema ndani ya mlango umeniweka 10,000. Mungu ashawishi namna hiyo. Fanya kama Mungu alivyokutendea. Amekuepusha na vimbunga, amekuepusha na kuachika, amekuepusha na kila kitu, amekuepusha na kashikashi nyingi. Kwenye njia hizo hizo wenzako walikopata ajali ni hapo hapo umepita, hujapata ajali. Wengine tuna kumbukizi, tumeoa, tumepata watoto mwezi kama huu. Kwa hiyo tuna furaha mambo mengi. Ili tumshawishi Mungu, ikimpendeza atupe kesho tarehe 1. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla sija ruhusu praise hapa waje wanipe, kama Deriki hayupo leo basi nani atamkava? Mtajua mbele ya safari ikifika muda, lakini mtanitumia kwanza wimbo wa ni wema wake Yesu. Si mimi tu, si akili zangu. Kama nyingine mtaweka mbele ya safari.
Huyu kiongozi wa vijana, japokuwa ili tangazo
Wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu wangu, ni wema wako Baba, si mimi tu, si elimu yangu, ni wema
Umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Baba umeinuliwa. Uumbaji sema umeinuliwa. Uumbaji Yesu umeinuliwa. Uumbaji sema umetamalaki. Uumbaji sema umetamalaki. Uumbaji sema umeinuliwa. Uumbaji uko juu, uko juu, uko juu sana. Uumbaji na utukufu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umetamalaki. Sema uko juu.
Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 8 hadi wa 10. Wathesalonike wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 8 hadi wa 10. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mlio nayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena lolote, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai na kweli, na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kabla hatujaingia sana kusema, wanasema kile kitu kinachokupa amani kifuate sana.
Amen.
Ukijua nikisikiliza neno la Mungu linanipa amani, ifuate sana.
Amina.
Kwa sababu ulimwengu umebadilika, watu wanatafuta kila namna wa kukosesha amani. Na utajiri mmojawapo duniani ni kuwa na amani. Na ndio maana Biblia inasema tafuteni kuwa na amani. Hakusema tafuta uchumi kwa kasi, hakusema tafuta elimu kwa kasi, amesema tafuteni kuwa na amani. Ukikosa amani, hata kama kitanda chako 5 kwa 6 godoro nchi 10, usingizi huwa hauji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipengele cha ukijua hapa nikimwabudu Mungu najisikia raha moyoni, pambana, ndio hapo ndipo unapovuka, kwa sababu kuna mwingine Mungu anamjibu akiwa anatoa ile sadaka, kuna mwingine Mungu anamjibu anavyoabudu, kuna mwingine Mungu anamjibu akiwa anasoma ile neno, kuna mwingine Mungu anamjibu akiwa anasikiliza matangazo.
Amina.
Anasikia kuna tangazo la mchango kitu fulani, akitoa anasema Mungu nikitoa hiki univushe hapo. Lakini kwenye mzunguko wa hali na jengo hana, lakini yeye kwenye matangazo kavuka. Kwa hiyo ibadani kila mtu anachokuwa anachofanya. Usije ukasema mbona fulani haimbi. Huenda mwenzako yeye hana nguvu ya kuimba ila ana nguvu ya kusoma neno. Wewe huna nguvu ya kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata amani ishikilie sana. Ukipata amani ishikilie sana. Biblia inasema ukaifuate. Ninyi ni barua ya Kristo. Ninyi ni barua. Nilikuwa nawapa tu dondoo. Ninyi ni barua. Japokuwa mna SLP, ninyi ni barua. Na kama sisi ni barua, Biblia kama ilivyotueleza vizuri katika Mathayo ule mlango wa 5 mstari wa 14 inatueleza kwamba sisi ni 13 inaanza kusema ninyi ni chumvi, na kwaya kuu alituimbia ninyi ni chumvi, ikiharibika mtafanya nini? Mstari wa 14 na wa 15 inatuelekeza vitu baadhi ya kwamba sisi, mstari wa 15 unasema kwamba nyumba ikikaa juu ya mlima haiwezi ikastirika. Kwa kuwa sisi mara nyingi wakati mwingine watu wanajifunza kwa matendo kuliko kwa maneno. Tulishafundishana kwa habari ya moyoni na tuliona vizuri kwenye Mathayo 15:8 ikisema watu wananiabudu kwa midomo, mioyo iko mbali. Kwa hiyo inawezekana mtu mdomoni anasema nakupenda, lakini moyoni amekukasirikia. Kwa hiyo sisi tunachohangaika nacho, anachokieleza huyu Paulo kwa Wathesalonike, anasema hivi, yani jinsi mlivyoiacha miungu mkamgeukia Kristo anayetuokoa, jinsi mlivyoacha, hatuna haja hata ya kurudi mara ya pili. Yani kama kwa sentensi nyepesi ukifuata hapo, ni kama hana haja ya kurudi mara ya pili Paulo kuja kuangalia, kwa sababu watu wanashuhudiana wao kwa wao, wao kwa wao, kama tulivyoambiwa katika Yohana, wao kwa wao wanashuhudiana. Watu wakikutazama, huwezi ukasema umeokoka ukajificha. Huwezi ukagombea urais alafu ukasema mimi sitaki jina langu lijulikane. Utakuwa uelewi kitu unachogombea. Kwamba mimi nataka urais lakini jamani naomba watu wasijue.
Sasa hiyo kitu haiwezekani. Nataka niwe mbunge lakini naomba watu wasijue. Ukitaka watu ili wakuchague lazima wakujue. Na Biblia inapotueleza hivi ya kwamba sisi ni barua. Manake watu hata tusipoongea wakitutazama tu. Wengine mmeangalia michezo ya Mr. Bean. Tofauti na sisi wa Afrika mara nyingi vichekesho vyetu ni vya kuongea sana. Mr. Bean anaweza sana kwa vitendo. Yaani kuna vitu anavifanya hajakwambia ucheke, lakini unajikuta unacheka waliopata bahati ya kumwangalia. Yaani ni vitu tu anafanya. Unajua hiki cha kuchekesha, kuna mtu akifanya hiki ukimuona utakuta na wewe unasononeka, ni kama mtu anapokusimulia jambo lake. Anapokusimulia wewe unasema mama yangu wewe. Lo, yaani anakusimulia afu wewe zile picha, yale maneno yanakuumbia picha ambayo unatakiwa uwe nayo. Sasa hapa anapokuambia mwenzako nimefiwa, huwezi ukasema tupige vigelegele mwenzetu amefiwa. Sasa jamani pole, nini tena kimekukuta? Hata kama amekukuta mahali unasherekea, watu wakiyaona matendo yetu, na hapo ndiko tulikofeli. Watu wakiyaona matendo, siku hizi tumefeli kwenye maneno na tumefeli kwenye matendo. Zamani tulikuwa tumefaulu kwenye maneno, tunaonekana ni wapendwa, lakini kwenye matendo imegoma. Lakini sasa hivi kwenye maneno na kwenye matendo watu tumeshindikana. Paulo anasema hivi, mimi sina haja ya kueleza, sina haja ya kueleza. Kwa hiyo hata wakati mwingine ukipata bahati ya kutoka nje ya nchi, ukienda labda Kenya au Zambia, mojawapo ya kitu ambacho Mtanzania akifanya makosa akienda kushtakiwa, mojawapo ambao kitu hawampi ruhusa ya kujitetea. Kwa sababu Tanzania ukimpa nafasi ya kuongea, wewe ndio utamuomba msamaha. Kimpa dakika tu. Kwa hiyo wakishakamatwa kule wao wanawekwa tu lock up mpaka kwanza wajue uko mbeleni. Lakini ukija kumwambia ajitetee, biashara yake imeisha, ujue ushafeli. Katika suala la matendo, kwa hiyo watu wakiwaona kule wanasema huyu ni MTZ, huyu wa Kenya wanasema, Watanzania wanaita wa TZ, huyu anaonekana ni MTZ, maana yake ni Mtanzania. Vitu na jinsi unavyoongea na namna unavyotenda, watu wanajua kabisa huyu ni Mtanzania. Huyu wakati mwingine hata ukifika mahali, wakati mwingine ndio maana vitu vingine vinatupa tabu. Wakati mwingine tulikuwa hatumuulizii bosi. Ukifika tu unakuta mtu kitambi kiko hapa nini, kapiga suti. Kwa hiyo huwezi kuuliza bosi yuko wapi. Utakuta wale wafanyakazi ndio wamevaa yebo, wamegeuza hivi na hivi, nguo kama mbuzi kala. Kwa hiyo huwezi ukajua. Kwa hiyo unaangalia tu hapa bosi atakuwa samani bosi, japokuwa hajakutambulisha. Yale matendo, japokuwa siku hizi hata wezi wanavaa suti, kwa hiyo itakupa tabu kidogo. Kwa hiyo yale matendo ambayo Paulo anasema sisi hata hatuna haja ya kuja huko. Watu wanitazama wanasema kwa kweli huyu ameokoka, kwa kweli huyu ni mpendwa, kwa kweli huyu ni mwimbaji, kwa kweli. Kama jambo hili limetokea amegoma kuachia kwaya, kama jambo hili limetokea amegoma kuachia kumwomba Mungu na kuhubiri, kama jambo hili mchungaji alilomfanyia amegoma. Sio kwamba amesema jamani niigeni mimi, mchungaji alinikosea sijaondoka, watu wanaangalia tu zile kashikashi. Na hata wakati mwingine kwenye mahusiano watu wanapoona ndoa inavyoenda, watu si wanaangalia. Sasa kwa kweli yule baba ananyoka, japokuwa hujawahi kuambia unanyoka. Sasa Mungu kwa kweli yule baba msimuone hivi, ndio maana kitambi ananyoshwa wale yule mama. Lakini hakuna siku ile kusema jamani washiriki, hivi mnajua ninavyonyoshwa kule, sijala hadi siku ya pili. Watu wanakuona tu, lakini mtu akiyatazama ile matendo anajua hapa mama hapa ananyoshwa, hapa baba ananyoshwa. Watu wanatazama. Hatujaenda kuhadisia. Kuhadisia ni second report. Lakini first report ni hii ya kwanza, watu wanapoona, wanapokutazama. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. 2001 au na tatu. Ukija kuhesabu una miaka lukuki na Yesu, miaka 10, miaka 20. Ukiwauliza kina Swai wameanza kazi kanisani hata wajaoa. Sasa hivi wana wajukuu. Kwa hiyo manake ana package ya miaka na Yesu. Tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukija ukianza kufuatilia sasa taratibu. Mimi sitaki nikuchoshe wala nikukwaze. Petro alitembea na Yesu miaka 3. Kama unajiamini sema miaka 3. Alipotembea na Yesu miaka 3, wakati kashikashi zimetokea, kwa sababu zile huwezi ukamkataa Yesu kama shida haijaja. Shida ikija ndio tutajua.
Kiongozi kanisani, ana bahasha kanisani. Manake huyu miungu hajaacha, bado anaenda kutambika kwenye makaburi, bado anaenda kuuliza kule kwa makwafa, bado anaenda kuuliza kule kwenye nyumbanitu, lakini yupo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo manake ni bado ana ile miungu, na wengine wanazunguka makaburi wanaweka pombe na maziwa, wanaweka pombe. Alipoulizwa huyu alikuwa pamoja na Yesu, nadhani kwenye Mathayo kama sio 27 28 27 hivi, 27 au 26 unaikuta hiyo, sijui ni kipengele gani, na kwenye Luka. Lakini anapoulizwa pale, anapoulizwa kwamba wewe ulikuwa pamoja na Yesu, Petro Biblia inatuambia alikataa. Wakamwambia mbona hata ongea yako ni kama ya Yesu. Sasa nataka niwaulize washarika, nyie mliokoka mna miaka 7, 8, 9, mkiongea ongea inafanana na nani? Maanake tunasema nyie ni barua. Barua maanake ni kibebeo cha taarifa. Ile karatasi inaleta taarifa kwamba fulani tumemhamishia hapo Bungo, 2000 na ngapi ilikuja barua pale Mzumbe. Imekuja tu barua, halijaja gari, ilikuja barua tarehe 1 mwezi wa 9 2020 imekuja barua. Inatakiwa nihamie Bungo, imekuja tu barua, mchungaji Shukuru utahamia Bungo, utakuwa chaplain pale kwa miaka 64. Sasa ile barua ni kibebeo. Kwa hiyo mimi kwa sababu ile barua ni kibebeo, natekeleza kilichoandikwa. Unaita baraza, jamani, mimi huku ndo sijapigiwa simu, sijasikia sauti, nimesoma tu, unatakiwa uhame tarehe 1. Mimi tarehe 1 naingia hapa, mwinjilisti atanipokea. Na mwinjilisti huenda kapigiwa au kakutana na barua na viongozi wa hapa, wanapokea mchungaji mpya. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa iliyokuwepo kwenye barua, taarifa gani? Kwamba huyu anatoka, huyu anaingia, ni taarifa. Huyu Yesu, huyu Petro amebeba taarifa ya Kristo. Hawasemi kwa sababu mojawapo ya maajabu nilishawaeleza hapo sharikani. Watu mnawezekana mna maajabu matatu, manne, matano, japokuwa unajiona kama una maajabu. Mojawapo la ajabu la haraka haraka, hapa wote tuliopo zaidi ya watu sura yake haifanani na mwenzako. Alafu ndio maana tunasemaga Mungu ni wa ajabu. Kama kila mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, Mungu ana sura gani? Kwa sababu kila mtu ni sura ya Mungu na yeye mfanana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kila mtu anatembea yake. Hakuna mtu ambaye tembea yake inafanana na mwenzake. Kwa hiyo ukishasikia mtu anaburuza bandara, huyo fulani, hata kama hujamuona. Ukisikia mtu anatembea kama tembo kiki, huyo fulani, hata kama hujamuona. Kwa sababu kila mtu anatembea yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sisi wote ni Wachaga, hata kama wote ni Wapare, hata kama ni Wanyakyusa, hata kama wote, kila mtu bado anaongea yake haifanani, hata kama angekuwa mapacha haifanani. Huyu Petro anapoulizwa, mbona hata sema yako ina kama ni ya Yesu? Yaani unaongea kama, yaani sema yako ni kama ya Yesu. Usisahau nilichokwambia, amekaa na Yesu miaka 3. Wewe una Jubilee. Tangu umeokoka sasa hivi una Jubilee. Ukiongea unaongea kama nani? Sasa nikukwaze zaidi. Angalia. Petro akaona watu wananichosha. Sisi vijana wanasema akaamua kusema, akaamua kuondoka. Usisahau amekaa na Yesu miaka 3. Na Petro amezaliwa kabla ya Yesu katika mwili wa nyama, kwa sababu Petro alikuwa mkubwa kiumri kuliko Yesu. Kwa hiyo katika mwili wa nyama, lakini katika uumbaji tunasemaga ni mwana wa azali asiyeumbwa katika kuchukua umbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Petro alipoamua kuondoka zake, akasema atatembea yako ni kama Yesu. Sasa tuje kwetu wapendwa, tukitembea kama nani? Ni uoni hiyo uoni. Nasema hivi, tukitembea tembea yetu kama ya nani? Tembea yake huyu kama ya Diamond huyu. Huyu anaongea kama nani? Mbona anaongea kama Fijiu? Yaani lakini ni mpendwa huyu. Ukitembea wanasema huyu anatembea. Swali langu, Paulo anasema hivi ya kwamba hivi Nyinyi mmeacha miungu yenu, tembea yenu inaonyesha kwamba nyinyi ni wateule. Tembea yenu, ongea yenu inaonyesha kwamba nyinyi ni wapendwa. Yohana imesema. Tembea yenu inaonyesha kwamba nyinyi ni watu mmekubali, mmebadilisha mwenendo. Sio kwamba unatembea kama mwalimu wa shule ya msingi. Huyo hajui hata kuongea kidogo taratibu. Nilishasema hapa, anamwambia mke wake nyumbani, chumbani, mtakula makande. Anakumbuka kumbe anapoagiza agizo aseme. Sio mimi nilisema, ni watu hawatafiti. Mimi sio mtafiti. Vitu gani ninavyovieleza? Watu wakikutazama, wakikusikiliza. Hiki kitu mara nyingi huwa wana maskari ndo wamefundishwa sana hivi vitu. Ukitaka kujua mhalifu, wana namna wakikuuliza. Nasema wewe wakati tukio linatokea ulikuwa wapi? Mimi wakati tukio lilitokea nilitoka. Ulitoka ulienda wapi? Ah, nilikuwa najiandaa kutoka. Tayari wewe unahusika. Wewe tukio linatokea ulikuwa wapi? Ah, nilitoka. Ulitoka kwenda wapi? Ah, ndio nilikuwa najiandaa sasa nitoke. Sasa mara ulitoka, ulikuwa unajiandaa utoke. Wewe unahusika, utatuambia hili jambo lilipokuwa. Akikuuliza na sisi tunasema raia mwema haogopi polisi. Wewe ukishaona askari unatetemeka kama wewe, unasema huyu, wewe njoo hapa, njoo. Mura, njoo, njoo hapa. Umeweka nini kwa mfukoni? Hamna, kuna chumvi. Hamna, toa, toa. Anakuta umesokota. Kuna msokoto. Kitu gani amekiona? Yaani anakuona hauko proper, haujatulia. Yaani watu wakikutazama, mwingine anapata kitu cha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiyaona matendo yenu watamtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Wanamtukuza Baba yetu aliye mbinguni. Anasema mimi sina haja ya kurudi tena huko. Sina haja ya kurudi kwa sababu sio kwamba hamna haja ya injili. Injili lazima ihubiriwe, lakini kwa namna mlivyoamua kuacha mambo yenu ya zamani, mlivyoacha kuamua. Sasa tunasikia wewe umeokoka na zamani ulikuwa mbea na bado mpaka leo ni mbea. Sasa wewe watu wakikutazama sasa, sasa huyu ndo kaokoka nini? Sasa huyu ndo kaokoka nini? Mbona huyu ni jeuri? Mbona huyu ana kiburi? Mbona huyu ni mtukanaji? Mbona huyu ana hivi? Wanajaribu kutafuta, wanachukua zile CV za mtu aliyeokoka, wakikufisha hauvishiki. Hauvishiki kwa sababu gani? Ukichukua tairi la baskeli ukileta kwenye gari haliingii. Anasema hili sio tairi lake. Yote ni magari. Chukua ya kigari cha ST ukafishe kwenye basi. Lakini yote ni matairi. Hayaingiliani. Kwa sababu gani? Size. Mtu anakufisha ule Ukristo. Anaona kila akikufisha hauvai. Huyu ni Mkristo kwenye nini? Ndio maana tunasemaga siku hizi, tunasemaga mwinji anawaitaga Wakristo wapagani wastaarabu. Yaani wapo huku lakini ni wapinzani, hujapata kuona. Lakini tuki upo juu wanakuwa wanaangalia hivi nani anaabudu kama analia. Jicho katoka kama baba ubaya, kazi yake nini? Ni kama spy. Wewe kanisani umekuja kushangaa watu, umekuja kwa anaangalia. Alafu akitoka hapa, mama nani nilimuona anaimba kwa moyo kweli. Kwa moyo wewe alikuwa anakuimbia ukaona moyoni. Wakati anaimba kwa moyo wewe ulikuwa unafanya nini? Ndio ile askari anakuambia wakati tukio linatokea ulikuwa siku alikuwa anatoka, ulikuwa unatoka unaenda wapi? Ndio ulikuwa unajiandaa kutoka. Wewe wakati mwenzako anabubujika, wewe ulikuwa wapi? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiona matendo, unajua watu hata wakati mwingine tunaangalia mtu mwingine anasema kama kuokoka ndio hivi, niacheni hivi hivi. Sasa kama kuokoka kwenyewe ni hivi, fulani fulani amesemaje? Kaokoka. Ndiyo maana na niruhusu niseme, kuna pahali tukifika ukiambia Bwana Yesu asifiwe hauitiki. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ukatili ulionao, watu wakikwambia Bwana asifiwe, unajua wale wote wafanyakazi wanaangalia nani kaambia Bwana Yesu asifiwe hapo. Wanasikilizia useme amen. Kwa sababu kila mtu anabaki na mgumu moyoni. So jamani, watu kiongozi, Bwana asifiwe. Watu wanaangalia nani kaambiwa Bwana asifiwe. Vizuri, ameshaficha ile. Kwa sababu gani? Tabia aliyonayo na lile jina vinakataana. Zinaroga mbali, zinatenda mbali. Kwa hiyo Paulo, je, sisi haturuhusiwi tena kurudi? Tumwambie mwinjilisti, mchungaji, pumzika, waumini sasa hatuna haja tena kuwahubiria, wameiva.
Mnaturuhusu tupumzike? Anasema kivipi? Sio kivipi, si mmeiva. Kwani wewe ni mwaka wangapi umekuja hapa kanisani? Halo? Huu ni mwaka wangapi unakuja kanisani? So, mchungaji, mambo gani ya kuchunguzana? Sio tunachunguzana kwa sababu hata kwenye kaburi huwa tunaandika kazaliwa mwaka huu kafa mwaka huu, na Mungu anaenda kukuuliza nimekukaa duniani mwaka huu mpaka mwaka huu umefanya nini? Na hata mimi kesho nikitolewa hapo anasema kakaa Bungo miaka 3 amefanya nini? Lazima hivyo vitu vya hesabu lazima unaulizwa. Wewe nimekuweka Bungo miaka 2 umefanya nini? Kwa hiyo Mungu atakuuliza nimekuweka miaka 30 duniani umefanya nini? Kazaliwa mwaka huu kafa mwaka huu. Mungu anaenda kuuliza nimekuweka duniani tangu 92 nimekuondoa 2002, nipe mrejesho. Nilikuwa najiandaa, unajiandaa basi ngoja ukawe sufuria. Ni vitu vya kimahesabu kwa sababu tupo kwa kuwa Mungu ametaka tuwepo. Hatupo kwa kuwa mipango yetu haijatimia. Tupo kwa kuwa Mungu ametaka tuwepo, sio kwa sababu tunakula diet, sio kwa sababu tunakaa sehemu nzuri. Tupo kwa kuwa Mungu ametaka tuwepo, sio kwa sababu kuna watoto wadogo bado hatujawasomesha. Kuna wengine watoto wamefia tumboni, kuna wengine wamejifungua, wazazi wamekufa, watoto wamebaki. Kwa hiyo hatupo kwa kuwa kuna ratiba. Unajua kwa mimi hapa namalizia degree ya kwanza. Kuna watu wamekufa wakiwa ndio degree ya kwanza, wamekufa wakiwa wanachukua master. Sisi tupo kwa kuwa Mungu ametaka tuwepo, sio kwa kuwa kuna jambo hujamaliza. Bwana asifiwe. Kama Mungu amesema kuna jambo hatujamaliza, uwepo wetu ni chumvi. Sisi watu wakituona, wakitusikia. Mimi sijajua uvuvio uliopo. Naomba niirudie tena. Si kwangu tu mhubiri, si kwa waimbaji tu. Sijajua kuna kitu gani shetani amevuvia kwenye vyombo. Ikipigwa wimbo wa Bongo Flava utaona tu mtu hata kama ananenaga kwa lugha. Yaani jinsi ilivyopigwa na ile sauti ikija unakuta tu mtu mwenyewe amenogewa. Ukipigwa wimbo wa kuabudu mtu kasizi. Ushakujiuliza nini kinatokea? Huyu mtu ambaye amehudhuria ibada ikipigwa Rebeka wanisumbua, ae, Rebeka, titi Sofia, sijui nini. Mtu anasikiliza, unamwona anayarudi, hata kama haelewi wanaimba Kizungu. Anayarudi ule muziki, unamwona anayarudi. Ukija huku kanisani ukipigwa, kakaa hivi kama mti. Ule uvuvio sijajua tunatakiwa tuombeje hivyo vitu. Ule uvuvio shetani ambao yuko serious kwenye kazi. Na watu wanakuja kuuliza, wakati mwingine mkitoka kanisani, unajua ndio maana siku hizi vijana hata wabebi Biblia. Ukimuuliza iko kwenye simu, muulize ibadani alifungua Biblia ambayo iko kwenye simu. Kwa sababu gani? Anaona aibu akitembea na hii Biblia, unatembea nayo kama mrema anakujaga na hii, unatembea nalo. Unaenda kanisani. Mtu anafikiri haiwezekani. Biblia ipo kwenye simu. Ulipoenda kanisani kwenye simu ulifungua. Tulikuwa tunasoma kwenye screen. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaona aibu kutembea na Biblia, ila anaona fahari kuweka simu. Simu kanunua ya macho matatu kaeka hapa. Anatafuta shati lenye kifuko kidogo ili simu ionekane kubwa. Anaona bora simu watu wakiona labda tu. Kwani huyo ana heshima ile simu ile pale hujui pale bajaji kasoro ile milioni 4.5 ile bajaji kasoro kaeka hapa. Kwa hiyo ukitembea hivi namna hii simu imekaa hapa, kishati kidogo kimfuko, kwa hiyo simu umekaa hivi. Na wadada siku hizi kwenye suruali anaweka mfuko wa nyuma imekaa hivi, kumbe ikipiga tafadhali na salio lako halitoshi japokuwa simu kubwa. Wanaonyesha simu namna hii, lakini hayuko tayari kuonyesha Biblia, ameficha. Ni kitu cha fedheha kutembea na Biblia. Ni aibu. Mimi nimesema kama umenikasirikia nisamehe, lakini sisi ndio chumvi. Sisi kama tumeambiwa barua kibebeo, watu wakitutazama sasa, kwa kweli fulani anavyoenda kanisani, kwa kweli na mimi ngoja niende kanisani. Siku ile mwinjilisti ametoa ushuhuda, wale watu ambao wametoka kwa mganga waliona tu mtu mmoja, tena huyo mtu anatoka Mkundi, sina haja ya kumsema jina.
Wanaona tu mtu kila siku anatoka Mkundi anakuja. Wakamuuliza, hivi wewe unasali wapi? Siku hiyo mashetani wamewashika vizuri. Unasali wapi? Nasali Bungo. Kuna makanisa mangapi kutoka Mkundi mpaka hapa? So sisi tulimwambia yule mtu kumuona tu anapokuja kanisani anarudi, anakuja anaenda kanisani anarudi, akajua huyu haiwezekani atoke kila siku hapa aje mpaka Mungu arudi. Huyu Mungu anaonekana, kwa nini asingesali hapo kwa jirani? Sawa, nataka ni wakaja huko. Tukakutana na hiyo show ya watu ambao wametoka kwa waganga, wananukia vibuyu. Sisi tukawapa, wakanukia kwa Yesu, wakanukia upako. Ndio kazi yetu. Ambaye nimeambia tutakufa. Ambaye hautakufa. Zaburi ishasema 118, sitakufa nitaishi niyasimulie matendo ya Mungu. Hivyo ni vitisho vya shetani. Wakapiga fire, wakapigwa fire hapo. Watu wanataka watapige roho, wakatapika vilivyotapikika. Tunashukuru Mungu, mambo yameenda. Lakini aliyetazama kitu nilichokuwa nakwambia, wale watu ili kanisa halina bango kule Mkundi. Walipoona tu, unaenda wapi Mungu? Kuna wengine hapa wametoka wapi? Wametoka, wamevuka huko makanisa mengi, kwa nini wamekuja hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amemuona. Watu wakiyaona matendo yetu, wengine wanafunguliwa kwa kuyaona matendo yetu. Kama mtu ana shida, kama yule alivyokuwa na shida, walipoona matendo yetu wakuja ibadani, wao wakaja, Yesu akaja akawafungua hapa. Kuna wengine wanasema nilipofika hapa Mungu amenijibu maombi yangu, moja maombi fulani, maombi fulani. Lakini ukija kumuuliza, nilikuwa namuonaga fulani anakwenda, nilikuwa namuona fulani anakwenda, nilikuwa namuona fulani. Tatizo sio kwenda tu, na yale maisha yanayosadifu kwenda huko ibadani, na yalivyosadifu ndivyo watu wanapovutiwa, wanavutiwa na ibada, wanavutiwa. Na ndio wakati mwingine watu wanavutiwa, mtu anavutiwa wakiona ule mwenendo wa kikundi. Unaona kundi linajaa, kundi linajaa. Ukiona kundi linapukutika, lazima tujiulize maswali mawili matatu, shida iko wapi? Ukiona mchungaji umehamia kwenye usharika, washarika wanahama, lazima ujiulize pana shida, kwa sababu Biblia inatuambia palipo mzoga ndipo kusanyikapo tai. Kama hapa uwepo wa Bwana umejaa, kwa nini watu wanaondoka? Kwa lazima unajitathmini. Huu sharika nimekuja una watu 100, sasa hivi una watu 49. Hata askofu atakuuliza kwenye kikao, nataka unieleze, tulikukabidhi watu 100, sasa hivi 49, maana wewe unabidi tukupeleke nani? Tukupeleke Msata. Angalau ukae huko, maana walitegemea kitu gani? Walitegemea huyu kuhani, walitegemea kiongozi wa hili kundi, walitegemea kwenye hapo kwenye familia, walitegemea. Lazima ujiulize kabla hujaoa hujaolewa, ndugu walikuwa wanakuja kwako, ulipoona kwa ndugu hawaji, lazima ujiulize kuna swali, kwa nini hawaji? Ndugu alikuwa anakuja kukusalimia, yeye bado unaendelea Ngowi, unaendelea vizuri. Alipooa ndugu hawaji tena, Ngowi unaendelea. Je, alipooa Ngowi ndugu umekufa? Haujafa. Kwa nini hawaji? Lazima ujiulize. Hivyo vitu ni watu wakiana na watu wanaambiana, unataka uende kwa blog, blog bwana siku hizi haingiliki. Utakwenda anataka niende kwa sister, sister siku hizi haingiliki. Kwa hiyo tunapeana sisi, unashangaa tu watu siku kwa siku wanakata. Unaanza, jamani mbona mlitembelee Yesu au mlitembelee, kuna mahali pameshatokea shoti siku nyingi. Jamani wewe mama Kanza, kwa nini huji ibadani? Mchungaji nitakuja, unajua nini najipanga, kuna mambo mengi. Lakini ukija kumkuta huyo ametoka kusharika huyo, amen. Kwa nini hapa haji? Lazima ujiulize mara mbili kwa swala zima la viongozi, lazima ujiulize. Kama sisi ni chumvi, watu wakiona hatutumii nguvu kubwa, nichagueni mimi, nichagueni mimi. Ukiwa umetulia, watu wanasema fulani. Kama unabisha muulizeni Yusufu kama alipiga kampeni. Kaka tu mtu katolewa gerezani kwa waziri. Anasema hivi, muulizeni Daudi. Kaka zake anachunga mbuzi huko, huyu hapa mfalme. Mpaka kesho uweze kufuta ukurasa wake kwenye Biblia. Lakini alikuwa anachunga. Walipotulia watu wakatazama namna anapoonyesha ile kea kwa mbuzi. Inaonekanaje ataonyesha kea kwa watu. Mungu akaona kama huyu mtu anaweza akajali mbuzi kwa kiwango hichi, kwa mtu itakuwa zaidi. Wewe kama mtu hujali, mwanao humjali, unataka uongozi, unataka tumalize. Uliomzaa mwenyewe hujali, kaala jana, kaoga hajaoga, huna time naye. Alafu nichagueni mimi, nitawapa maendeleo. Anzia hapa Yerusalemu. Sio mimi nimesema, Biblia imesema. Yesu anamwambia wanafunzi wake, injili lazima ianzie Yerusalemu. Watu wakikuangalia, na ndio maana Biblia inasema asiyewajali wakao ni mbaya kuliko asiamini.
Nataka niwaombee, wako unaombea? Ni swali la kwanza. Haleluya. Mshukuru naye. Sio kapata kitu cha Arusha, mimi nimesema hivi. Usiseme kitu cha Arusha kwa kuna maskani sio kafungwa. Mimi ninachowaeleza kuwa mfano, barua, watu wakitutazama waseme kwa kweli kwenye kwaya hii naingia, kwa kweli kwenye kwaya hii naingia, kwa kweli usharika huu mimi nakuja. Kwa kweli mnapoona watu mpaka sharika watu wanawahi wanabanana, kuna pahali. Na ndio maana mwinjilisti kila siku anasisitiza mchungaji, tunahitaji maombi, tunahitaji maombi. Na kuelewa taratibu mwinjilisti. Sio kwamba sikuelewi, najitahidi kukuelewa kwamba vitu vingine hapo unaweza kusema tukae kikao, ukatoka kwenye kikao na supu ya makalio na vitu vyetu. Unatoka kwenye kikao watu wamefura, wameshakasirika, watu wamekuletea moto. Penda hawa watu na namna wanavyowazia. Lengo lako e Bwana, tembea yao iwe mfanano na wewe. Lengo lako e Bwana, ongea yao iwe mfanano na wewe. Na ndiyo hicho e Bwana tulichoitiwa, maana amesema mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Maana sehemu ya utakatifu, hata ongea yetu inatakiwa iwe takatifu, hata tembea yetu inatakiwa iwe takatifu, hata maamuzi yetu yawe matakatifu. E Bwana, utujalie kwa jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, tunaomba tusikie. Amen. Upo juu, upo juu, upo juu sana. Upo juu, upo juu, upo juu sana. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa. 295. Familia ya MC iko hapa inatoa shukrani. Nyakati wa kwanza 16:8-12. Nyakati wa kwanza 16. Mshukuruni Bwana, litieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu zake na hukumu za kinywa chake. Naomba upige magoti hapa tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, mtakeni Bwana na nguvu zake. Amekuhitaji wewe Mungu na nguvu zako, mtumishi wako huyu. Amejua ni matendo yako makuu, hakustahili, umemstahilisha e Bwana. Na ndio maana anasema Bwana, nimerudi tena. Wenzake hajui, lakini amerudi. Na kuomba kwa kuwa sadaka inaongea, Zaburi ya 20, Bwana unganisha sadaka ya hali na jengo. Jambo hili lenye huruma nitalisifu daima, nalihubiri siku zote, nikiulizwa na watu, ndiyo furaha Wa kanisa utaniwekea chombo. Ni mtu nipe nguvu, ni mnyonge, ni mnyonge, nipe nguvu, niondolee taka, nita gani mimi nitamtolea Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila Baba tena uzi pia Baba pokea tena uzi zako pia. Mwenyezi Mungu Baba yetu, watoto hawa ambao umewaleta hapa, ni hakika umewaepusha na madumadu, parare na tunutu. Ni kweli Mungu umewarejeshea miaka iliyoliwa na nzige, la sivyo wasingekuwa hapa madhabahuni, ulivyosema katika Mwanzo 14 ukimwambia Ibrahimu, kama ulivyosema katika Mwanzo 39 ukimwambia Yakobo, kama ulivyosema katika Matendo ya Mitume 10. Mungu, watoto wako hawa wamekukimbilia wewe. Nani anaweza kuepusha na chuma ulete? Nani anaweza kuepusha na balaa na laana? Nani anaweza kuepusha na kufilisika? Nani anaweza kuepusha na maradhi na nuksi kama si wewe Bwana? Fungu hili la 10 Mungu kalitakabari likawe mbegu, ili Mungu wa mbinguni wajue kwamba shetani asije akawazomea akasema mlitoa hamna kilichoingia, wakaone maongezeko, kwa kuwa Baba, sadaka ni hazina roho ya mtu ilipo. Na kuomba kwa ajili yao, e Bwana, kuhani kwa zamu yangu, uso wako watazame kwa huruma, na pale penye tego ukategue tego lao, ukawape raha na amani katika Kristo. Amen. Mungu Mwenyezi awabariki na awalinde. Bwana awaangazie nuru ya uso. Amba tuendelee kuomba. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako. Katika upendo wako yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Tunakuomba kweli Mungu, tukimsogeza Mama Kombe kwa ajili ya mume wake aliyepata shida. Mungu wa rehema, tunachojua kama ungehesabu maovu, nani angesimama? Mungu, tunaomba ukamkumbuke sadaka ya mama huyu aliyotumika miaka mingi kwenye kanisa. Mungu wa rehema, sisi hatujui namna ya kusema zaidi, lakini ni ombi letu.
Ukakumbuke ile sadaka, ukaikumbuke tu e Mungu lia, ukaikumbuke. Baba mwenye rehema, ukaikumbuke kabisa, ninakusihi kweli. Baba, tumeinamisha nyuso zetu tukikuomba kweli, ukakumbuke sadaka ya parishweka huyu Mama Kome aliyetumika miaka mingi kweli, ukakumbuke e Bwana. E Mungu wa rehema, tunaweza tukatoa pole, lakini pole hazina uponyaji. Tunaomba neno lako la uponyaji Mungu, kalitume huko waliko Dodoma. E Mungu wa rehema, ukakumbuke fadhili. Baba, kwa damu ya Yesu, watoto wako walioleta hizi sadaka mbalimbali, kuna watu wanalia, hawana usingizi, hawana amani ya moyo, na wewe umetuambia tuishike amani, tusiache, tuishike sana. E Mungu wa rehema, watu wakikosa amani hata kujiua kwao ni kwepesi. Mungu nakusihi ukatembelee kwenye vyumba vyao, kwenye ofisi zao, wengine ni maaskari, ukawape ujuzi, maana majambazi mengine yanatumia uchawi kuiba na wanatumia pesa ili waonekane hao maaskari kama fedhea. Ukawape mbinu, Mungu wa rehema, ukawape mbinu, kwa maana hawa majambazi wanatunyima raha, wanatunyima amani. Mungu wa rehema mtakatifu, na hawa maaskari wakiwashika hao majambazi wanawadhuru watoto wao, wake zao na ndugu zao. Mungu uliowaapisha kwa kiapo ukawatetee. Tunaombea hata wanasiasa, Mungu waekee kweli kinywani mwao, wasitudanganye. E Mungu wa rehema, kwa sababu kila mtu atalipwa kutokana na neno lilotoka kinywani mwake. Mungu tunaomba ukawekee kweli, ukawape viongozi wa serikali kila mmoja kwa kiti ulichompa, huku akijua kwamba umempa kwa muda, kwa sababu hakuna mtu aliyeketi milele. Unayeketi milele ni wewe Mungu peke yako. E Bwana, tunaombea ili kanisa ukalifanye kuongezeka, ukatuwekea upendo, ukatuwekea amani. Tuponye Bwana na majeraha ya moyoni, tuponye na majeraha ya mwilini, tuwekee kusikia, tuondolee kiburi cha uzima, tupe unyenyekevu katika Kristo. Amen. Baba yetu Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Sharika mmoja mmoja tuwakaribishe tena kwenye semina inayoendelea hapo leo, ikiwa ni siku ya mwisho hapo. Karibuni sana watu wa Mungu, lakini tuwakaribishe kwenye ibada zetu zinaendelea kesho, Morning Glory na Evening Glory. Karibuni sana watu wa Mungu, mkawe na mafanikio. Mungu akawape amani ya moyo, Mungu akawape usingizi mtulivu, Mungu akawape utulivu kwenye kuamua mambo ya wiki nzima. Pale unapotegemea kufanikiwa, Mungu akakufanikishe, akakupe mwezi wenye furaha. Mungu akujalie usivuke na huzuni, kwa jina la Bwana, amen. Sasa kwenye vyombo naomba mkae, tunatoka na wimbo 388, asante sana Yesu moyoni, ndio tunaotoka nao leo. Mtegemea wengine wameshashika maiki, wamekaa hapo, tunaimba kwa raha zetu. Mdogo wake Mati, sikiliza wimbo asante sana moyo unapopigwa kila msaa, sikiliza kwa makini. 300 300, manake saa 4 ndio watapiga wewe. 300, asante sana 388, wimbo wetu wa kutoka.